Basi bwana, nikujuze tu kwamba Zuchu ametuacha hoi, lakini pia ametuacha midomo wazi sisi hapa kina fulani, mara baada ya kutujuza kwamba tangu azaliwe Diamond Platnumz ndiye mwanaume wa kwanza. Bana, sasa nitakujuza pia undani zaidi kupitia hapa hapa Hot Chamber na utafahamu kiundani zaidi ilikuwaje kuwaje, na mbona tushaisikia kama Zuchu alikuwa na mahusiano na mwamba fulani hivi hiyo kipindi wakati anasoma zake India huko, na alikuja kuwa naye na mahusiano pia, walikuwa wanaendelea pia kuwa na mahusiano mpaka hapa Bongo Tanzania. Kwa maana hii ni kwamba eti hapa katikati havikuwahi ku happen kabisa mpaka leo. Mimi na wewe inabidi tujuzane pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Kuna jamaa anasema da, huyu bana katupiga, nataka tu kumjaza Diamond Platnumz. Jama jama, oi, nina furaha pia ya kutosha mimi na wewe kuvuka ama kuianza pia 2023 tukiwa pamoja. Hapa ndo ile voice ambayo ulisikiliza 2022 mpaka kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini pia unaisikiliza kuanzia Januari hii hapa. Panapo majaliwa na upendo wa Mwenyezi Mungu, huenda tukasikilizana vizuri tu mpaka pale 2024. Safari ndio kwanza tumeianza, hii hapa ni day 1, unaisikiliza na kuitazama Hot Chamber. Pongezi mingi pia zikufikia kwa kwema na Hot Chamber ambaye tumekuwa pamoja mpaka tunaumaliza mwaka 2022. Umepiga mwingi, umetisha sana kwa sababu umefanikiwa pia kutunza afya, kutunza baadhi ya vitu vyako viende poa, kupunguza maugomvi na nini, mpaka leo hii hapa umefika 2023. Ups and down zile za kutosha, lakini umepambana ise. Tunafahamu vile binadamu tunakutana na machangamoto ya kutosha, lakini bado tumekuwa tukipambana, tumefika na tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu. Wakati Zuchu na Diamond Platnumz pia wamefanikiwa kutoboa Disemba ambayo ilikuwa imeshikiliwa na kamba. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu Disemba ni mwezi ambao wasanii wengi walikuwa mahusiano yao yananing'inia tu kwenye kamba, ni muda wote ilikuwa inaweza kukatika. Pole nyingi pia kwa Kajala Masanja na Harmonize ambao walishindwa kabisa kupiga mwingi wakafanikiwa kuimaliza Disemba. Pongezi nyingi pia kwa wasanii tofauti tofauti ambao wameweza kutoboa. Jacqueline Wolper ameweza kupata mtoto, Elizabeth Michael pia akaupiga mwingi kinoma noma. Aunty Ezekiel pia pongezi nyingi zikuendee huko. Wema Sepetu bwana, hivi ndivyo bado mambo yaendi poa kwa upande wake, japo alitujuza kwamba kuna mambo yaliwezekana lakini yakaharibika tena, so anaendelea kupambana pia kwa upande wake, tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Bana, hizo ni shukrani zangu tu, nikurudishe kwenye story yangu mimi na Zuchu, ikiwa ni jambo zito hili, hili jambo nyeti, so inabidi tusikilizane pia kwa umakini na undani zaidi. Mara baada ya hapo, make sure pia unanitumia meseji zako zile kupitia press ya maoni hapo down. Basi bana, ikiwa tunafahamu kama Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mahusiano sasa hivi ni muda mrefu umepita, kama alivyotujuza mwenyewe kwamba wamekuwa pamoja takriban mwaka mzima, mpaka leo watu wanazungumza tu hiki na kile na nini au vipi. Na nilikukumbusha kwamba kumbe hiyo time yote Diamond Platnumz tunajua yuko single, huyu jamaa alikuwa ana date na Zuchu bwana, baada ya kumsaini tu mtoto pale Wasafi, vitu vikawa vimeanza kuhappen. Sasa kuna story ambazo zimewahi kusikika pia miezi fulani nyuma hapo, nakumbuka vizuri tu, tuliwahi kujulishwa pia kwamba Zuchu alikuwa na mahusiano pia na jamaa yake miaka ya nyuma huko, kipindi ambacho alikuwa bado hajasainiwa Wasafi. Sema kuwa na mahusiano pia haimaanishi kwamba eti vitu viliweza kuhappen. Sasa Zuchu bwana, kupitia interview ambayo alifanya kupitia media za Wasafi pia, moja kati ya jambo kubwa ambalo limekuwa likifanya vichwa vya watu nafikiri kuuma ni baada ya yeye kutujulisha kwamba kwenye maisha yake tangu amezaliwa Diamond Platnumz ndiye mwanaume wake wa kwanza. Hivi kiutu uzima mimi nafikiri kama ninaeleweka hivi hapa. Maana ukisema udadavue sana hizi mambo, udadavuzi unaweza ukakuingiza matatizoni. Mimi nafikiri mnanielewa. Ametujulisha hivyo kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanaume wake wa kwanza kwenye maisha yake ya kimapenzi tangu amezaliwa kuja hapa duniani. Kuna jamaa anasema da, wewe mbona kama unakataa wadau hivi? Anasema bana, unakataa wadau wewe. Eti wanasema da, mkipataga mabro wenye hela mnawakataa kabisa wana mtaani.
I say noma noma sana, noma sana, noma sana, noma sana bana. Basi tuseme kama hebu ifanyike kama hatufahamu chochote, yani si tutoe tu pongezi zetu nyingi kwa Diamond Platnumz kuwa wa kwanza pia kwa beautiful baby anaitwa Zuchu. Inawezekana kuna siku pia Diamond Platnumz atatujulisha jamaa, inawezekana ndio sababu ambayo inamfanya anampenda sana Zuchu hiyo. Jue bana, hizi mambo hizi inabidi tusikilize kwa uzuri zaidi. Inawezekana pia hii ndio ikawa sababu ambayo Nasibu anapenda sana Zuchu. Unajua hakuna kitu kizuri pia kama kuwa mwanaume wa kwanza kwa mtoto wa kike. Yeye mwenyewe anakuaminia kinoma kwa sababu wewe ndio umemfungulia dunia kuwa anachokitaka, lakini pia wewe mwenyewe unamwaminia kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambazo unaona kama zina make sense hivi. Diamond Platnumz alishakuwa na mahusiano na wanawake wengi ambao tunawafahamu, lakini hawa ni wanawake ambao wengine walishazaa kitambo, wengine wamekuwa kwenye mahusiano kitambo. So jamaa alikuta vitu vimeenda kinoma. Oi, endelea kuitazama Hot Chamber. Happy New Year popote ambapo unaitazama hii hapa Hot Chamber. Habari zangu pia najua unazo, habari zako tunazo kwa sababu unatuandikia mara nyingi kupitia Hot Chamber. Endelea kuenjoy I say. Niko na mambo mingi za kukujuza, sema let me sign out bila hapa, baadaye nitakuwa nimerudi pia, tuendelee kubonga pamoja kupitia kodi za Hot Chamber. Mimi na wewe.